Shaka baba baba baba.
Baba baba baba.
La shaka hizi chaja ziache kuchoma, ziache kuchomeka.
Ashaka baba baba baba. Eh! Eh!
Pause, pause. Hii ni mchezo gani mnafanya? Pause.
Wewe hiyo nini? Hiyo nini nanuka hivyo? Kai. Come on. Come on. Come on.
Nini mbaya?
Kuja, kuja, kuja.
Najua nilikuwa na watch cartoon.
Kwani usikii hiyo kitu inanuka hivyo?
Kai.
Hey.
Kumbe ni cable.
Hey, inachomeka, inachomeka.
Fu fu fu. Ah, acha mimi nifanye nichukue.
Hapana, hiyo ni maji ya stimu, unakumwagia maji.
Ah ah. Nataka moto ishamu, nataka nyumba ilipuka.
Utashandwa shock, utashandwa shock. Kwanza unazima.
Lazima aje.
Unazima bali inaanzia. Unazima. Hii socket imeamua kutuchomea vitu.
Wa. Mm. Wa, angalia sasa socket imeshachomeka, angalia yote.
We acha. Chaja yangu unajua ndio ya maana we. Ona imechoma chaja yangu na venye nilinunua pesa mingi.
Wa, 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 wa.
Sikia hii socket mbona inatufanyia vibaya, inatupelekea vitu short term contract. Inachoma vitu ni kama iko na attitude.
Eh.
Vitu zangu hazikai long term, zinakaa short term. Sasa hiyo ni nini? Ilichoma chaja yangu ya laptop. Si uliona?
Eh, mimi niliona.
Sasa si charging laptop. Wewe yako ishaichoma kitu yako.
Eh, nishachoma kitu yangu. Nikwambie nini?
Eh.
Unaona ile live stream yangu?
Eh.
Vile nilikuwa naicharge, ikachomeka.
Yako ni ile ya kuchaji.
Eh.
Na ilichomeka.
Mm.
Kai, pole pole. Kama mniambie nini nafanya hizi charger zinachomeka?
Ah, mimi niko na hivi.
Eh.
Ama ziko na baluti ndani. Ah, mimi sioni kama ziko na baluti ndani. Ah, mimi sasa najua.
Eh.
Ziko na stress, tujazilipa.
Oh, mjazilipa ziko na stress.
Eh. Eh. Wisdom, kwa nini unacheka?
Ah.
Mimi najua kwa nini unacheka.
Hiyo kitu yako ni utoto.
Si utoto.
Unaleta utoto hapa. Mimi nakwambia kitu si.
Wewe unasema utoto. Wewe hujui kitu na unaniambia hiyo ni utoto.
Mimi na wewe nani ajui? Wewe ndio hujui. Na amekwambia ziko na stress.
Ona, sikumbuka vile rafiki yangu Ranta alikuwanga hapa. Alisema sasa mimi ndo mnoma. Nani sasa hapa ni mnoma?
Mnaoma nini tu bet? Tuone na wewe umesema iko na stress.
Tu. Eh.
Na mimi nasema ni moto, moto ndio mingi.
Sawa, tutaona. Tutaona. Ah, mimi ndo nitawin.
Ni mimi.
Mimi.
Ni mimi.
Sawa, tutaona.
Utanipea nini?
Ah, mimi nitakupea soda full. Utanipea nini? Taxi. Umesikia?
Taxi.
Eh.
Kwani mimi ni taxi driver nikupee taxi?
Mm.
We tuende tuangalie nini inachomanga hizi charger.
Sawa. Wewe unipe Lamborghini, mimi nitakupea lori.
Nikupe Lamborghini wewe nipe lori.
Eh.
Nikupe kitu ya pesa mingi wewe unanipea kitu ya huku Kenya eh? Eh? Unanipea kitu ya huku Kenya.
Sawa, kila mtu atapeana Lamborghini.
Lamborghini inaweza kuja hadi huku. Inaweza enda kwa hizi barabara za huku.
But mimi nataka ya color red.
Sina kuambia hiyo yako ni utoto. Mimi nakuelezea mambo ya chaja unaniambia iko na stress. Twende tuangalie.
Ah, wewe twende tuangalie. Ukipata mimi ndo nasema ukweli, wewe ndio utasema utoto.
Eh. Sawa.
Sawa, tutaona.
Wisdom. Wisdom. Hao watoto wako mbona mnakimbia? Come on. Kuja hapa. Kuja hapa wewe.
Kama tutafanya nani na ndio tutafanya aje na ndio dadi?
Wewe ama tutajificha kwa choo.
Kwisha sisi.
Wako wapi hao watoto?
Ah, wewe kisha peke yako.
Sasa unaniachia na tulikuwa na wewe.
Najificha.
Si chaja pia zako zimeungua.
Wako wapi? Wewe, kujeni wewe. Si nimewapata. Unafanya nini? Ah?
Kujeni hapa, mbona mmema eh? Mimi nikiangalia, ona huyu umebeba mawaya waya, unakaa kama wale fundi fake. Na wewe mbona unakaa kama umekunja sura ni kama mtu wa KPLC unataka kukatia. Ni nini inaendelea? Hizi nini? Ai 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 ai. Hizi ma extension yote masocket umetoa ya nini? Machaja na mawaya. Hizi zote ni za nini?
Eh?
Hizi ni za kazi gani hizi?
Acha dadi nikwambie, tulia.
Hmm?
Acha nikwambie, acha nikuelezee.
Nielezee.
Tunataka tuombe hizi machaza ndo zikuwe na tabia nzuri, ziache hizo matabia mbaya za fake fake hapa za mashosho.
Eh, tulikuwa tunakuziombea ashaka baba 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 hadi tufunge.
Baba baba baba, oshaka vilele, tumfunge.
Tukifunga ziache hizo tabia zao za kutuchomea hizi chaja zetu.
Na tufunge hiyo chakula.
Mimi ndio nimesikia kuhusu maombi, nimesikia sijui tuma 310 uombewe, nimesikia sijui Shakahola, sijui funga hadi ukufe. But sijaisikia mtu anaombea stima.
Yes.
Unaombeaje na living thing? Hii yenye mko sure hii si matapeli, hizi ni matapeli.
Hadi kwanza acha tufanye rehearse venye tunakuzi hadi tunaziombea sahi, tunaanza sahi.
Sasa weka chini.
Sahi. Ashaka baba baba baba.
Baba baba baba, ashaka baba baba baba.
Ashaka hizi chaja ziache kuchoma, ziache kuchomeka. Hizi ziache.
Pause, pause. Hii ni mchezo gani mnafanya? Pause. Resume. Simama hapo. Simama hapo. Unaona hii ni nini? Hii ni nini? Hii inaitwaje, Wisdom?
Electric cable.
Electric cable. Kama mimi inaitwaje?
Inaitwa fire table.
Hii inaitwa extension. Hii ni kitu ambayo inatumia stima. Inatumia nini?
Electricity.
Inatumia electricity. Unaona hapa nimeandika nini?
Daddy, na hii danger
Hii nimeandika nini? Wisdom.
danger.
Kama unaona nimeandika nini?
Ah, mimi naona umeandika hapa madogi, makata ama mapeta hapa.
Hii danger si madogi, makata ama mapeti. Hii danger ni kumaanisha hii ni hatari. Msiguze stima. Stima mtu asijaribu kudhubutu kuguza. Stima watia watu wa Kenya Power, watia watu wa usidhubutu.
Kenya pa.
Si uliita kama mtu wa Kenya Power, yeye anaweza guza.
Hapana.
Si ndio yani si nini?
Wewe nilimuita tu, nilisema tu anafanana na mtu wa Kenya Power anakuja kukata stima kulingana na jinsi ambayo alikuwa amekunja sura.
Unaona?
Sikumaanisha ati yeye ni wa Kenya Power ati ako na ujuzi ya Kenya Power. Kitu yote unaona hapa, ha? Kitu yote ya stima ukiguza inaweza kutenganisha kati ya wale wafu na wenye wako uhai. Kati ya wafu na wenye
Wako hai.
Wako hai.
weka hapo chini. Msidhubutu ku Ah.
Kushika.
Wait, Wisdom, na? Mnaweza endelea kujifunza nini? Ah, sisi mnaendelea kujifunza. Tulieni tu hapo. Ah, halo. Ya kidogo tu. Niambie tu haraka haraka.
Ah, tuendelee na dili yetu. Kadili kameenda poa.
Oh, tuendelee, tuendelee.
Tutoe zima vitu. Sisi ni nini walikuwa wanatuambia?
Hebu kwanza tufanye joke. D stands for dog. F stands for
General.
N stands for
Nothing yet.
G stands for goat. E stands for R stands for Ronaldo.
Egg. Rat. Ronaldo ni rat.
Ah, ah, Ronaldo is the goat. Una juu mpendi hapo unasema ni rat. Kwanza dadi ameenda. Hebu endo uangalie ameenda.
Acha niende niangalie.
Tuachane na story mingi. Aje ingililia hapo, ameingia hapa.
Ah, hapa kwa nyumba.
Eh.
Anaongea na mwindi, anaongea na mwindi.
Ka naongea na mwili, wataongea kama 6 hours.
Ah, mimi nadhani hivi dadi ataenda job waongee
Sasa operation ya kwanza. Operation ya kwanza kuiangalia inspection.
Kuangalia inspection.
Kuja.
Haya.
Operation 1 ni kuconfirm na pia kuendelea na ile business yetu ya electricity.
Confirm.
Sawa?
Sawa, tuendelee.
Ile ya socket, sawa?
Ile ya socket.
Kuja.
Sasa tuendelee na job yetu.
Inspection.
Inspection.
Inspection. Ai. Wewe unaona ni shida iko wapi?
Mimi naona shida, unaona hapa si kamechomeka chomeka hivi.
Hapa.
Kwa hii line. Unaona kaka line.
Mi naona ni kuzeeka, ni kuzeeka. Sasa tutafanya aje ndio tufungue?
Tufanye hivi. Hebu tuchukue hapa kamsumari tufanye fanye hivi. Katafunguka kweli?
Ngojea.
Tuzime fan.
Hebu sikie, unasikia kitu? Unasikia nini?
Nasikia kitu kanalia. Hadi wewe.
Sasa operation 1 done. Sasa tuna
Operation 1 is done. Sasa imebakia tuifungue ama
operation 2.
Operation 2 itasema kwa nini hiyo cable inachomanga nini?
Kai inachomanga hiyo mi najua, acha mi nikuoneshe. Mi nilikuambia hakuna kitu inanishindanga. Sawa? Tunaanza na hii, tunaiweka hapa, sawa?
Weka ndani kwanza tuone safety. Ni uko ready umeshazizima.
Nishazizima, wewe usijali. Sasa ende ulete ile. Ende ulete.
Ile.
Boy na yawa. Dhiuru mabor ya dong' wa record yawa. Aya, endelea.
Sasa tunaanza na hii, sawa?
Tunaanza na hiyo. Hebu weka hapa.
Nimeweka na
No, make sure huku ulikuwa umeizima.
nilikuwa nimezima hadi haina shida juu hatuja connect pa. Ende ulete ile, ende ulete.
Ile. Sawa, acha nikuletee.
Hadi usilete, rudisha tu, usilete. Acha tu, acha.
Sawa. Sawa, tuangalie sasa.
Hii mambo najua. Songa huko, songa huko. Ingia huko. Acha nikuoneshe sasa. Ingia huko usikii. Ingia huko kabisa. Hey. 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 We. Aki.
Umenistua.
Hapa tunahitaji safety. We, safety imenishanda shock.
Ama tufanye aje? Niko na idea.
Si dadi alituambia tukufue na safety.
Niko na idea. Safety first. Vaa glove.
Hadi mimi niko.
Leta nichukue yangu nimwage hizi mamshumaa. Helmet.
Ingine ndio hii helmet. Shika, shika.
Chukua helmet.
Tuvae tu hata kama si helmet yenyewe. Nini ingine?
Yes, check.
Shika hii, wewe shika hii.
Haya.
Unashika vizuri. Unachukua msumari.
Let's go. Haya, tuendelee na safety. Ama
Sasa tunaendelea na ile operation yako. Ile ya pili, ile ya kuangalia mbona zinachoma, sawa?
hebu nivalishe hiyo nini helmet.
Sasa hii haiwezi tushanda shock. Songa songa. Kaa mbali. Unarusha mbali.
Sasa tunachukua mshumaa.
Unachukua mshumaa. Nisaidie hii yako. Nisaidie. Si unisaidie. Unachukua, unashikilia hapa. Leta hiyo msumari.
Haya, mshumaa.
Tunajaribu sasa kufungua, sawa?
Kufungua nini? Kufungua nini?
Si socket.
Socket. Sawa, tuendelee.
Tujue mbona inachoma vitu zetu. Ai. Hadi ifungue. Wewe unaona ikifungua?
Mimi niko na idea. Nikwambie hiyo idea. Tufanye hivi.
Hii itapasuka na itarusha moto.
Kwa nini but tunataka kuifungua?
Si sasa iko maana tuko na msumari hapa. Mbona ifunguki? Nimepata idea. Shika hii. Shika hii hapa. Chukua hii. Unachukua hii. Acha tuingie. Hii tunakaa mbali. Tunakaa mbali. Acha ni. Si nilikwambia nyundo itapata kazi? Ndio hii. We. Ai, hiyo nini inanuka hivi?
Hadi mimi nimeacha.
Hebu tuvae helmet.
Nimeacha.
Umeacha nini? Huwezi kuishi katikati. Hiyo nini inanuka hivi? Ama inaendelea kuungua?
Inaendelea kuingua.
Inaendelea.
Nimeingiza pensi. Ndoka mshumaa.
Hapana.
Hadi mimi naona pencil ndio mzuri. Juu stima hii conduct stima, hii ni poor conductor of electricity and heat. Tungeweka msumari, msumari ingenishanda shock kwa maana niliweka pencil. Ama tumeshikanisha mawaya huko ndani. Hai, inaendelea kuungua. Si unaisikia?
Sasa tutafanya nini? Ah, dada akitoka huko job. Sasa tutafanya?
Hiyo kitu inanuka vibaya sana.
Ah, niko na idea. Alex. Ana, si tuko na hii nini ya fire? Tent to spray.
Sasa tu spray na haijawaka moto.
Ah, si inanuka. Tu spray huku ndio iache kunuka. Inuke marashi.
Unaona hii? Hii inatumika saa kuna waka moto. Hakujawaka moto. Hiyo tu ni harufu mbaya. Ni kitu inaungua.
Ah, ama tupake marashi. Ile marashi ya dadi.
Sana dadi yako huko ndani kwa nyumba. Sasa akitupata.
Ah, sasa tutafanya aje? Acha ni think.
Hebu na mtoto wa jirani anafanya hapa nini? Hata shando shock. Hebu ende huko.
Mtoto wa jirani, enda kwa mama, uvae viatu. Sasa tutafanya nini? Acha ni think.
Fikiria, si unakuanga na critical thinking. Fikiria.
Kaidea kamekuja. Idea imekuja. Si hizi vitu zinanuka vibaya. Tuende paint.
Paint ya nini?
Ya kujipaka hiyo rangi tukae safi.
Basi tufanye hivi, tuende tuzime main switch, tuambie dadi ni stima zimepotea zikarudi. Si ndio?
Ah. Ama tuseme hivi, stima vile ilikuwa inazimika ikalia.
Mimi naona hiyo Hapana, mimi naona hiyo yangu ndio mzuri. Tuzime, tuwashe. Tukiwasha, tumwambie ni stima zimeenda zikarudi.
Ama nataka hivi tuseme
Zikaunguza vitu juu hatukuwa tumezima.
but zinafanyana same, tuseme tuzime start, tuzime hiyo stima then tuseme pu da. Aya, dada akuje.
Sasa si ishafanyika. Hiyo utatoa hiyo sauti puf, tukishawasha, tukishazima alafu tuwashe. Ndio adhali ni ya kuzima kitu ndio kwa maana ikaharibika. Sawa?
Ah, sawa, hiyo deal iko sawa.
Iko sawa?
Sasa tutoe hizi mavitu ndo asijue. Turudishe kila kitu.
Rudisha.
Ndio hata asijue ni sisi.
Hiyo kitu imenistua. Umestuka?
Mimi nimestuka kwanza. Kukushinda. Wewe nakwambia umenistua. Vile ulikuwa umeanguka.
Venye nimepigwa hiyo shock.
Umenistua.
Mimi nilikuambia mimi najuanga. Ingekuwa mtu mwingine, ingekuwa mtu kaa wewe, ungepigwa shock uende hivyo tu. Mimi unaona imeniachilia. Mimi ijakwama juu mimi ni mkali. Mimi ni mnoma. Sawa? Sawa, mtu akikuchokoza unaniita, sawa? Umevaa viatu? Okota. Okota, mimi zangu nimemaliza. Okota kabisa. Hii mambo
Kata, kata. Wewe. Gai, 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 gai. Hii nini mnafanya? Ai, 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 ai. Wisdom. Sasa hizi ni nini? Surely. Hizi nini mnafanya mnajifunika kichwa? Yaani mnacheza na stima alafu mnajifunika kichwa mnaona kama hii ni safety. Gai, gai, Jesus, Jesus. Ona, ona, ona. Ai, hii ni very risky. Very, very risky. Ni nini mlikuwa nini inaendelea hapa? Wisdom. Nini mna check check? Nimetoka tu hapa sasa nimepiga simu kidogo mnaona ni kama sitarudi. Ha? Amka. Amka. Simama hapa. Simama hapa. Simama hapa. Nilikuwa nimeacha hapa kama nimeandika danger, mnaniuliza kama ni jina ya pusi ama jina ya pet. Ha? Ni nini inaendelea hapa?
Hakuna dadi.
Ha?
Tulikuwa tunakupimia ile stima.
Ati mnanipimia stima?
Ndio tuone hai.
Mnapima stima aje?
Sisi tunapimanga vitu mingi. Hadi tunataka.
Hiyo kazi tulikuwa tunakutengenezea unatukanja pesa.
Tulikuwa tunataka tununue iPhone 17.
Sasa venye mmevaa hizi mahelmet zenyu, eh?
Hii helmet.
Mnaona ni kama pewa kazi ya kutengeneza stima.
Yes, tuko na experience.
Hakuna experience mko nayo. Na kitu ya kwanza mnafaa kujua, stima inafaa iguzwe tu na yule fundi ambaye amehitimu kutengeneza stima. Inafaa iguzwe na nani?
Fundi Wisdom na fundi
Na ule
Si fundi Wisdom na Kamum.
kama
Fundi Wisdom na Kamum.
Si kwa fundi kama nyinyi. Stima inafaa iguzwe na ile fundi ambaye amehitimu. Inaweza kuwa labda ni wa Kenya Power, ya kampuni ya Kenya Power, ama ni private fundi, but ni yule mtu ambaye amehitimu. Na acha nikuambie, hii mambo ya stima si mambo ya kuangalia kiolela olela hivi ati unachukua socket unaangalia.
sisi ni undercover.
Hakuna undercover hapa.
Undercover Kenya Power.
Wacha nikuambie, hiyo undercover yenu mnasema, hii stima itawachapa malaria hivi, eh? Kama huna malaria ama kama uko na malaria itakuchapa hivi. Kama imekuchapa vizuri utajipata kwa afya. Wacha niwaambie, hii kitu si kitu ya kuchezea. Hii ni kitu very risky sana kuchezea. Na hii kitu inafaa ikuwe handled only by fundi. Tunaelewana?
Yes, basi tuambie mbona inachoma chaja zetu.
Okay, hii kitu wacha niwaambie, hii kitu hebu acha niangalie. Ah, good. Hii kitu nikiangalia ni venye sasa unaona hizo nini za ndani. Kama mkiangalia si unaona hiyo chuma ya ndani? Wisdom, unaona hiyo chuma ya ndani? Hizo chuma ndio zimekuwa loose. Unaona hiyo ya ndani? Sasa zimekuwa loose. Sasa ile unaweka charger, sababu iko loose inatingika. Ikitingika inatoa spark.
Hiyo hatutaki.
Hiyo ndio maana ina short circuit.
Hatutaki hiyo mambo ya kushika. Tunataka kujua mbona inachoma chaja. Si ndio kama?
Okay.
Tunataka tuone kwa nini.
Okay, sasa inachoma charger, hiyo looseness ndio inachoma charger na inakuwa cause saa zile nyinyi mkikujaga hivi. Unaona hii socket, eh? Socket lazima ujue kutumia vizuri. Kabla hujaichukua hii extension, uingize ndani ya socket, eh? Kwanza unazima. Kama venye hapa naona mna connect hii extension na hii. Sasa hii sababu hii imetoka kwa moto main, unazima pale kwanza, unazima hapa. Sasa ukizima, unapata saa ile unaingiza charger, ina avoid kutoa hiyo spark, eh? Sasa ukishazima, unaona kama saa hizi, unaona zimeziweka zero zote. Unaona hii iko zero. Na ukitaka kujua umeizima, unaweka hapa kwa zero. Unaona zero, eh? Ukitaka kuizima unaweka hapa kwa zero. So kabla uweke charger, unaizima. Alafu ukitoa charger, eh? Hakikisha hujatoa charger hivi kap. Unatoa charger vizuri, eh? Sawa, unaona venye nimetoa hivyo. Ukiweka pia unaweka gently.
Ama unazima nini? Dasuna washa pole pole.
Sasa unaweka, ukishaweka charger ndio unaasha, sawa?
Hiyo ni ile sauti ya kuchoka hii.
Si sauti ya kuchoka. Sasa nataka kama mwe kwanza ujaribu gently tuone. Kwanza anza na kwanza kabla hujaweka charger unahakikisha iko off, iko zero, iko off. Chukua charger, weka pole pole vizuri.
Niweke pole pole then nitoe.
Good, alafu ndio unaakisha. Ngoja, alafu ndio unaakisha hapa. Sawa? Wisdom wewe hebu jaribu. Kwanza zima kabla utoe, kwanza unazima. Nilisema kwanza unazima, toa. Sasa hebu rudisha nione. Una nini? Unazima kwanza. Unazima kwanza.
Oh.
Unazima kwanza. Good. Alafu unaweka pole pole. Ai, good. Alafu sasa ndio unaakisha. Very good. Sasa mmelearn lesson kuhusu hiyo nini? Hebu mjipigie makofi. Sasa tumeelewana, hakuna kuguza stima tena na kuchezea. Stima ni very dangerous. Na hata marafiki zenyu na nini, stima ni very dangerous na lazima mjue kusave power. Saa zile hautumii stima, like you put it, you put it,
Off. Off.
Oh.
you put it.
Off.
Oh.
Tunaelewana. Na kwa sababu ya hayo, kwa sababu mumecheza na stima, kwa sababu mmecheza na stima, si mnajua haiwezi enda free. Haiwezi enda free.
Sasa
Hapana, haiwezi enda free. Mmecheza na stima na nyinyi niliwaambia stima ni danger. Na mimi nimepata mmecheza na stima hadi mkaingiza ni. Haiwezi enda free, lazima mkule punishment.
Hiyo ni undercover lakini daddy.
Hakuna hiyo undercover yenu, nataka mu undercover hii punishment nawapea. Lazima niwapee punishment.
Ya nini?
Nataka kuwapea punishment ya leo ni leo hakuna stima. Naenda pale kwa main switch. Naenda kuzima kila kitu. Naenda kwa main switch, naenda kuzima kila kitu. Leo madoli, ya hapa tu kwetu.
Ya plot yote. Oh.
Main switch hapa. Leo madoli zenyu, sijui toy, radio, ile simu yenu ya TikTok, nini tena huwa mnacharge? Hizo vitu zenyu zote, eh? Leo mtacharge na power bank hadi hiyo laptop.
Hadi laptop.
Na mkumbuke hiyo power bank yenye mnasema, yenye mtasema, yenye nasema mtacharge nayo haina moto. Sasa mtajipanga.
Sasa tutachaja hadi aje daddy.
Mimi sitaki kujua, hiyo ndio punishment. Si mliguza stima.
Ah!
Daddy.
Lazima muende one day bila stima.
Aya, daddy, tuko na hiyo oil yako ya tuktuk. Tutaweka ndani ya simu. Tufanye fanye hivi na kifuli itaingia moto.
Hiyo yote naenda kuzima. Leo lazima hapana, piteni, ingieni kwanza.
Hadi oil. Ah, daddy go.
Bora tuko na oil.
Rudisha hii charge. Shika hii, ha? Hakuna, mimi ndio narudisha hizi. Hakuna kushika stima leo. Leo lazima hadi wifi na kila kitu.
Ah, umesema unarudisha, rudisha.
Chukueni mrudishe.
Hadi wifi.
Hadi wifi kila kitu. Ni power bank na ni power bank yenye haina moto.
Ah, daddy lakini hiyo si poa.
Leo nawatolea power bank. Na hiyo power bank umejua mbona haina moto?
Eh.
Sababu hamwezi charge na inahitaji stima na nimesema msitumie stima. Sasa hakuna venye mnaweza charge hiyo power bank. Piteni, piteni haraka. Hiyo ndio mnashika adhabu. Pita wewe. Direction ni hii. Oya.
Si direction.
Pass now. Pass now. I said this is the direction. Piteni. Wewe, mtaenda huko muende kwa jirani muende muwatch. Nataka mkae hapa.
Ah, asante kwa jirani, tunaenda kucheza.
Mtaenda kwa jirani muende muwatch. Nataka mkae hapa bila stima. Sasa wapi comedy hapo? Na tumelipa wapi comedy? Wapi kitu tamu hapo?
Acha niwarapia, mnasema hatujui kurap.
Hebu rap tusikie.
Nishikie mic, nishikie tu mic. Eka hiyo beat.
Hebu rap tusikie. Sasa hii ni pesa ba mrudishe pesa ama mtuletee hapa chakula bana. Hii ni upuzi mnatufanyia.
Yo. Yo. Yo.
Umeona? Ya.
Wewe zima hii kitu.
Sa daddy lakini.
Zima hii kitu. Niliwaambia aje?
Eh?
Niliwaambia hakuna kutumia stima.
Lakini watu sita.
Umejua sijaizima tu sababu na charge na simu yangu.
Eh.
Naenda kuizima. Nimesema hakuna stima.
Acha tuache tu tuwatch tu.
Hakuna kuacha hata hiyo TV, hakuna stima. Si mlikuwa mnacheza na stima? Punishment yenu ni hakuna stima. Zima hiyo kitu.
Kama msimwambie tu atuachie.
Atuachie.
Sawa, kama nawaachia then tuelewaneni na nyinyi. Mnaiwatch bila sauti.
Sawa.
Kama ni lazima niwaachie na hakuna kushika simu.
Jia nini?
Juu mlicheza na stima na stima ni kitu hatari na mimi nawapenda na naona hiyo stima itafanya niwapoteze. So hiyo ndio maana tumesema punishment ni kukaa bila stima for one full day.
Eh.
Na nisikuje nipate imewekwa sauti. Tuko pamoja?
Lakini sawa tu, lakini ujue tutapatana Supreme Court.
Haina noma kama tutapatana.
Si tulikwambia si ni undercover.
Haina noma. Wacha hiyo Supreme Court, hata mimi naenda kutafuta lawyer wangu.
Eh, si tuko na lawyer.
Sawa? Hata walo.
Hata kama ina sauti mimi nasikia. Si hadi unasikia.
Niko na masikio kubwa.
Eh, hadi mimi nasoma mdomo zao.